And then the next day then tukaenda azi nisiruke. Then after hapo Ndongo alikuwa amechoka, but Ndongo, wife wa Ndongo akasikia ati napelekwa strip club before ni travel, so akaamua wanatujoin. But Ndongo aliingia hapo strip club like 30 minutes ago, z ye anaenda kulala, so ye na wife wakatoka, mi nikabaki. It's not, now, so the strippers in Atlanta are different, man. Like shit, wako uchi wa mnyama jo, uchi wa mnyama, Uchi wa mnyama. So wana dance pale jo, uchi wa mnyama, unashindwa jo kanaendaje jo. So kuna dem moja yule aliruka kwa pole, alafu alikuwa na swing, alafu akiswing, unajua they are flexible, akafanya hivi jo, and all I could see was pink. Oh shit. Oh, yani hiyo strip club Yesu akitokea tu na torch hivi kila mtu anatoka mbio. Alafu another interesting thing you'll find your strip club ni outside the strip club there were two police cars, ile just in case shit happens. Yeah, alafu pia kabla uingie strip club lazima upatiane ID. So hapo nitumia ID yangu ya Kenya. Kumbuka nikiwa Colorado I could not enter a weed whatever, so nitumia tu ID ya Kenya nikabaki nimeingia. So yeah, the strip club, but I felt like as much as the girls were super naked, I still felt like it was underwhelming. I don't know why I didn't get what, maybe ni juu wase wakuwa wanatoa do vile wanafaa kutoa. Because kitu ili happen hiyo siku wase waliamua kuwa kaa nyinyi. Cheki, hakuna mtu, kuna msee I think ni Blessed 112 ameambia watu vile ni birthday yangu watu watoe $1, kila mtu akalenga hiyo story. So hiyo kitu iko ina happen pia kwa strip club. I think the economy worldwide is doing badly because the girls were not getting enough money. So kuna mademo walikuwa wamedance, wana dance kwa stage, $0 on stage bana. Then wengine wana dance at least wale. Alafu nika notice like Atlanta wasa wanapenda mademo wako na matako kubwa, cause stage ya mademo wako na rasa bigi kulikuwa na do. Ama madem jo tu slim body girl jo, ilikuwa hakuna pesa jo. Ilikuwa like nini jo ina happen hapa jo? Yeah, like hakukuwa na pesa yote. Like now the thin black girls, hii kwa club ya black girls wamedance jo, dem amezungusha matako lakini matako haiko jo. Wale mademu wako na rasa bigi bigi walikuwa wanatandikwa na pesa. So unapata hii stage imejaa pesa, hii stage ingine there is nothing. But still the amount of money was not like even what I'd seen in Dallas. Dallas, like I went when people had money, so people were throwing money at the strippers. This other place people were not throwing money at the strippers. So that was sad to see. So that happened. Yes, so I'd say kiasi kiasi it was underwhelming. That I did not get the Atlanta experience I expected. But hiyo ilikuwa ile place nani alisuggest, Shiko Kipusa alisuggest suggest Strokers. So the Strokers is where we went. But naambiwa Magic City is different. But sa shida Magic City is there is hiyo I think fee ya kulipa kwa gate. Alafu hata hii kwa hii strip club kuna rule that for you to sit down a table of 4 you have to buy, lazima kukuwe na bottle service, and that's at least, oh, sorry, at least $225. Otherwise hamkai chini. Yeah, so there was that shit. Hakuna kukaa chini kama just spend $225. So of course we are not planning to stay there for long, so we ended up just two or two tumesimama. I felt like it was underwhelming. The girl that stood out was huyo, ni mademu wawili. Kuna dem moja linasema alistretch hivi alafu akaanza kuchapa ma circles and I could just see the Garden of Eden. Alafu kuna dem mwingine pia alikuwa some light skin girl. Yeah, funny enough alikuwa amevaa ngodha fulani hapo ya uzi uzi, hakuivua hata, but she was really good at her dancing. She had these very suggestive moves. But the others, like I saw one thing that impressed me about your strip club is it showed you, you could have used it as a body positivity, whatever. There are all types of girls, from the slimmest girl to the biggest girl. Like it was there, like all tastes for everyone. And the bigger girls were making more money than the two slim girls. It is what it is, I guess. So yeah, tukamaliza, drove, I had my sleep. Then I had to flight kunatoka 5:25, so I had to be at the airport by 2. So around 1 tukatoka kwa hao, tukaanza kudrive. The first time I got like a really scary traffic jam, ilikuwa zile za nitafika kweli. Tukaenda up tukifika like around 3, so I just barely made it. I think tulitoka 1:30, tukafika around 3. And even the way they deal with like cars dropping people in the US is different. Hapa Kenya inakuwaga like ukipark gari dakika moja, because like the Mr. Ye alitoka na akanisaidia kuingiza vitu kwa Kwa nini? Kwa airport huko ndani. And Tesla haikuwa nini, haikuwa clamped, so that was good to see. And yeah, so that was it. Then nikaingia kwa flight, nikajipata nimetoka kwa flight nikaingia, was it called, Amsterdam. Then after Amsterdam nikaingia Nairobi.